Unajua, leo nimetumia rasta ya Jelly Curly nikatengeneza twist kama hizi ambazo unaona, lakini uzuri ni kwamba upande wa pembeni nilisuka mistari ile ambayo uliona imekuwa kama style, lakini upande huu mwingine sasa nikaenda kuzisuka zile twist. Kwenye kusuka mistari utaangalia urahisi wako. Zipo style nyingi, unaweza kukata kama mimi. Nimeanza kukata na kanywele kadogo tu hivi, nywele ya mteja wangu, sijaongezea mini rasta aina yoyote. Kwa nitaanza kusuka mstari wangu kama hivi ambavyo unaona. Unaweza ukasuka kwa njia ya cornrow kama hivi, ukishasuka mara ya kwanza, mara ya pili, unaenda unaongeza nywele ya mteja wako, unasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, unaenda tena unaongeza nywele ya mteja wako. Unaweza ukasuka cornrow kama mimi hivi, lakini pia unaweza kusuka mbinjuo, unaweza kusuka njia tatu. Angalia urahisi wako. Unaweza ukasuka eboebo, chochote kile kulingana na style ambayo unahitaji. Kwa baada ya kusuka mstari wangu, hatua itakayofuata sasa nitakwenda kukuonyesha jinsi gani nimetwist nywele zangu. Kabla sijaenda mbali, naomba nikukumbushe kwamba jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwa mafunzo bora ya urembo na ususi, tunawakaribisha sana chuoni kwetu. Sawa sawa, jinsi gani ya kujiunga na chuo, namba ni hizo ambazo unaona katika screen yako. Hii tutorial ya mistari nataka siku niwaandalie mistari tu yenyewe ili tusivurugane. Step by step, hatua zote za muhimu. Sawa sawa, mimi nilikata mistari mingi mingi, ukiangalia mistari ya mwanzoni huku imegeuka hivi, mingine imegeuka hivi, lakini tu nia nilikuwa nataka nipate style ambayo itakuwa ni nzuri, hata mteja wangu nikienda kumsuka zile twist ziwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Tunaelewana? Kwa hiyo nitamalizia kusuka mstari wangu huu hapa, halafu nitaendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, unakuja ni hata kama hujui chochote, huna idea yoyote, tutakupokea na tutakufundisha hatua kwa hatua. Ni kuahidi kwamba utaondoka ukiwa unajua kabisa. Sawa sawa. Kwa wewe ambaye sasa unatokea mkoani, hosteli zipo. Kwa wewe ambaye kwenu ni hapa hapa Dar es Salaam, una uwezo wa kwenda na kurudi. Chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Nafasi za kujiunga na chuo bado zipo wazi. Karibuni sana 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 Farida Beauty Academy. Kwenye kutwist nywele yangu mara nyingi huwa naambia kwamba ukishajua kusuka nywele ya mikono, kuna nywele nyingine rahisi sana. Kwa mfano, twende tukaitwist hii nywele yetu. Nitatumia sindano ya crochet kama hii ambayo unaiona, alafu nakwenda kuipachika hivi. Naifunga, nafunga mara ya kwanza, naweza nikarudia mara ya pili kuifanya nywele yangu iwe imara zaidi, lakini sio lazima sana. Unaweza ukaweka ile ile mara moja na ukatwist na ikakaa pia vizuri. Sawa. Kwa hiyo tutatwist kama hivi ambavyo unaona. Nitatwist kwa kurelax, usikaze sana. Ukikaza nywele yako haitokaa vizuri, lakini ukitwist tu kwa kurelax nywele yako itakaa vizuri na utayaona matokeo. Sawa sawa. Kwa hiyo tutatwist, tutatwist, tutatwist kama hivi. Kwa hiyo ukishajua kusuka nywele yako ya mkono, zipo nywele kama hizi, unaweza kusuka nywele yako mistari kama hivyo, ukawa unatengeneza nywele zako za kutwist. Wakati huo unaendelea kujifunza nywele nyingine ambazo tunaona kama nywele hii nikisuka mara kwanza mara pili bado haijakaa vizuri. Lakini nywele za kutwist kama hivi ni nywele ambazo ni rahisi sana hata kama hujui chochote. Ukifundishwa mara ya kwanza, mara ya pili ukienda kufanya, matokeo yanakuwa ni mazuri kabisa. Tunaelewana? Sawa, kwa hiyo nitaisuka kama hivi, nitatwist. Sawa, kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Ada zetu kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000, na mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika, na sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha, yani no bla bla. Sasa njoo darasani, njoo ujifunze, utaondoka ukiwa unajua kabisa. In case kama una swali na chochote niandikie kwenye comment. Kujiunga na magrupu yetu, umeshajifunza kama hivi, unahitaji kuingia kwenye magrupu yetu ujue kwamba yes, umeshasuka kama hivi, unataka kutuma ile feedback yako, ni bure kabisa. Cha kwanza, hakikisha tayari ulikwisha kusubscribe channel yetu hii ya Farida Othman, kisha nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen. Kisha unaweza kunitumia feedback yako kama una swali na chochote, nitakwenda kurekebisha. Rasta nilotumia, nimetumia rasta ya Jelly Curly kutoka Darling Tanzania. Najua watu wengi watauliza ni rasta gani. Sasa rasta yenyewe naomba nikuonyeshe hapa. Najua kuna wengine wataniuliza tena ni rasta gani, na nilikisha kuionyesha kwenye video. Wale ambao mara nyingi huwaga mnarukaruka video. Kwa hiyo kuitwist fupi kama hivi, nilikata nywele yangu mara mbili kama hivi ambavyo unaona. Tunaweza kukata mpaka hata mara tatu.
Kwa hiyo angalia wewe unahitaji size gani na mteja wako. Kama atahitaji fupi zaidi ya hapa, unaweza kukata mpaka hata mara 4. Kama atahitaji ndefu zaidi ya hapa, unaweza kukata mara 2. Yes, vyote vinawezekana. Sawa sawa. Kwa hiyo nitakuwa ninakata kama hivi na twist. Kama wewe una saluni, yani hii ni moja kati ya channel ambayo una uwezo wa kujifunza vitu vingi sana. Yani tenga tu muda wako, kila siku tutakufundisha kitu kipya. Tenga muda wako, jifunze, fanya mazoezi, tuma feedback yako. Hata kama hupo kwenye group, umesha subscribe, nitumie screenshot, nitumie na kazi yako nitakurekebisha. Sawa sawa. Cha muhimu tu uwe ni member wa hii channel. Final touch yake ilikuwa kama hivi. Upande wa pembeni nilikwambia tutaweka style. Ile style ndo ambayo itatupa muonekano huu. Imekuwa kama kabob fulani. Vyote vinawezekana. Sawa sawa. Yes. Kwa hiyo kwa wewe ambao utamsuka mteja wako pia inawezekana. Na Jelly Curly unaweza ukaitumia hata kwenye wale ambao wanatengeneza nywele natural. Unaweza kutumia rasta ya Jelly Curly na muonekano asilia kabisa, inakuwa kama tu mtu ametwist nywele yake. Asante na kwaheri.